Watoto watano wakiwemo wawili wenye ulemavu wamefariki dunia usiku wa kuamkia leo na wengine kujeruhiwa kwenye ajali ya moto iliyotokea katika kituo cha kulelea watoto yatima Igambilo jijini Tabora. Mashirika mawili ya kutetea haki za binadamu ya Israel yamesema kuwa nchi hiyo inafanya mauaji ya kimbali dhidi ya Palestina wa ukanda wa Gaza. Na katika michezo, waandishi wa habari za michezo nchini wapigwa msasa kuhusu njia sahihi na bora za kuripoti na kutangaza mashindano ya mpira wa miguu CHAN 2024.
Na bila shaka mzima wa afya popote pale ulipo, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima kwa siku ya leo. Ninayekualika ni mimi Emmanuel Mwakaposela, nitakia kusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Katika upande wa lugha ya alama ni Tito Makombe, na huu ni mwanzo wa mwanzo tu. Karibu tuanze na habari za kitaifa. Watoto watano wa kike wakiwemo wawili wenye ulemavu wamefariki dunia usiku wa kuamkia leo na wengine kujeruhiwa kwenye ajali ya moto iliyotokea kwenye kituo cha kulelea watoto yatima cha Igambilo kilichopo kata ya Misha, manispaa ya Tabora.
Watoto wengine watano waliojeruhiwa kwenye ajali hiyo ya moto walikimbizwa hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora Kitete kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa mujibu wa mashuhuda, moto huo ulizuka kusambaa na kusababisha vifo na madhara kwenye bweni la wasichana majira ya saa 5 usiku, wakati watoto hao wenye umri kati ya miaka 2 hadi 16 wakiwa wamelala ndani, huku chanzo cha ajali hiyo kikitajwa ni hitilafu ya umeme.
Tulivyoenda kulala, moto ukawa bado hujaanza, tukawa tumelala ile saa 3, saa 4 taa zikaanza kusumbua, zinawaka na kuzima, zinawaka na kuzima. Ile balbu ilipopasuka, cheche zikaanza kuruka, tukawa tujazima umeme, cheche zilivyoanza kuruka zikarukia kwenye godoro. Tukawa tuna ile godoro tukawa tunalipiga piga lile, tulivyokuwa tunalipiga piga moto ndio ukazidi kuwa unazidi kuwa mkubwa.
Baada ya kuingia ndani kwa kweli ilikuwa hakuingiliki kutokana na moshi jinsi ulivyokuwa mwingi, lakini tuliwatafuta TANESCO wenyewe, lakini pamoja na fire. Kwa bahati nzuri polisi kata aliwapigia fire. Fire walipokuja wao ndo wakajaribu kwa kushirikiana na wanakijiji wakajaribu kuuzima moto, lakini tulikuwa tayari tumeshachelewa. Watoto wetu watano wakawa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tabora limetoa taarifa kuhusu chanzo cha moto ulioteketeza bweni la wasichana kwenye kituo cha kulelea watoto yatima cha Igambilo kilichopo kata ya Misha manispaa ya Tabora, ambapo uchunguzi umebaini moto huo ulisababishwa na hitilafu ya umeme, kama anavyofafanua kamanda wa zimamoto mkoa wa Tabora Mohamed Jihadi.
Tulipofika kwenye tukio kule Igambilo, tulikuta moto umeshaenea katika lile jengo ambalo linatumika kama ni bweni kwa ajili ya kulala watoto yatima wale. Basi mara moja kazi ya kuzima moto ule ilianza, na bahati nzuri naye wananchi walikuwa wameshafika pale, kwa hiyo tukashirikiana nao. Baada ya kudhibiti ile hali ya moto, wenyeji wetu wale viongozi wa kile kituo wakatupa taarifa kwamba tuna wasiwasi, kuna watoto ambao walikuwa bado hawajafika. Kwa hiyo kwa ajili ya kufuata sasa utaratibu wa kizima moto, tukahitajia idadi ya wale watoto waliolala katika siku ile ya tukio. Wakatuambia watoto idadi yao walikuwa ni 55, wanaume 28, wanawake 27. Basi tukaendesha pale zoezi la utambuzi, tukagundua tumepata watoto 50. Kwa hiyo watoto watano walikuwa hawapo. Mara moja tukaanza zoezi la utafutaji ndani ya jengo. Bahati nzuri tukakuta miili miwili juu ya vitanda. Kitanda cha kwanza tumekuta mwili wa kwanza na kitanda cha pili mwili wa pili.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ametoa pole kwa kituo hicho cha watoto yatima.
Kuna uhitaji wa magodoro 35 ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tayari ameshawasilisha. Chakula kiliungua pale ambapo pia nacho ameshakiwasilisha, lakini bado wanakusanya mahitaji mengine kwa ajili ya kusaidia wale watoto kituoni pale. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anayaratibu vizuri.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Mtazamaji, tunamuomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza orodha ya awali ya wanachama waliopitishwa kushiriki katika kura za maoni za kuwania nafasi za ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi, huku kikitoa wito kwa waliokosa uteuzi huo kutulia na kuendelea kukisaidia chama kwa kutambua mchango wao na ujasiri waliouonesha.
Jimbo la Arusha mjini ni wagombea 7. Ni ndugu Ali Saidi Babu, Aminata Taure, Mustafa Saidi Nasoro, Paul Christian Makonda.
Akitangaza majina hayo, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CPA Amos Makalla amesema uteuzi huo wa awali umezingatia vigezo mbalimbali vilivyowekwa na chama, huku akiwatoa hofu waliokosa nafasi hizo.
Kwa wale ambao hawatopata nafasi, ni waombe waendelee kuwa watulivu, waendelee kutoa ushirikiano ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina nafasi nyingi za kutumikia katika chama chetu. Inawezekana leo ukakosa udiwani, ukakosa ubunge, lakini zipo nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tutakuwa na uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi mbalimbali. Una uwezo wa kuomba nafasi huko.
Uteuzi wa baadhi ya majina akiwemo Paul Makonda, Salim Kikeke, Clayton Revocatus maarufu Baba Levo ni miongoni mwa majina yaliyovutia hisia na kuongeza mvuto wa kisiasa na ushindani, ambapo mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini amesema majina hayo yanaonyesha sura mpya ya Chama cha Mapinduzi katika kuwafikia wananchi wake.
Kuja kwa majina haya leo kumeonyesha sura mpya ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yamekuja na surprise kwa lugha nyingine. Wapo ambao hawakutazamiwa kwamba watakuwemo, lakini wamekuwemo. Kwa kuna namna moja ama nyingine Chama cha Mapinduzi kimekuja na taswira mpya ya kufikia wanachama wake na wananchi wake.
CPA Amos Makalla amehitimisha mkutano na waandishi wa habari hapa White House, makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, huku akisisitiza kwamba Chama cha Mapinduzi kina utajiri na kinajali kila aina ya kundi, na ndio maana baadhi ya watu wengine wameweza kuchomoza katika majina ambayo amewataja, wakiwemo waandishi wa habari pamoja na wasanii. Nikiripoti kutoka hapa Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema jukwaa la nne la biashara na uwekezaji kati ya Afrika na Caribbean ACTIF linapaswa kuja na majibu ya changamoto za kibiashara na uwekezaji zinazoyakabili mataifa ya Afrika na yale ya eneo la Caribbean.
Amesema changamoto hizo zinapaswa kujadiliwa kwa uwazi na kutaja bayana vikwazo vyote vinavyosababisha kutofanyika kwa biashara kati ya mataifa hayo. Ameyasema hayo wakati akishiriki mjadala wa wakuu wa nchi na serikali kwenye ufunguzi wa jukwaa la nne la kibiashara na uwekezaji kati ya Afrika na Caribbean ACTIF 2025 linalofanyika katika kituo cha mikutano cha Radisson jijini St. George's. Waziri Mkuu Majaliwa anahudhuria jukwaa hilo kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. ACTIF ilianzishwa mwaka 2022 kwa lengo la kukuza ushirikiano wa kiuchumi na kiutamaduni baina ya mataifa ya Afrika na Caribbean.
This issue should be addressed openly. We have to analyze all obstacles hindering businesses in Africa and the Caribbean. And this platform of trade investment here in Grenada is a time to come up with a solution on how to do business and trade investment all over the Africa continent and Caribbean.
We must institutionalize, resource, and support forums like ACTIF to ensure that that young man who spoke to me yesterday understands that the very survival, prosperity, and dignity of him and his peers depends on the economic decisions we make today.
We must develop our own institutions that are capable of financing our development. Consequently, we are working with the CARICOM Secretariat to establish the Caribbean Exim Bank.
Beatrice Eric, Channel 10.
Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA imetia saini makubaliano ya taratibu za uendeshaji wa kawaida na mamlaka mbalimbali za serikali na binafsi zinazotoa huduma katika bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya uhamishaji, uhifadhi na usafirishaji wa shehena kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi bandari kavu ya Kwala iliyopo wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani.
Akizungumza baada ya utiaji saini makubaliano hayo makao makuu ya TPA jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TPA Bwana Plasduce Mbossa amesema makubaliano hayo yatapunguza muda wa uondoshaji mzigo bandarini, msongamano wa magari makubwa, kuongeza ufanisi sambamba na kupunguza gharama za uhudumiaji wa shehena.
Na kusaini hizi SOP, hizi Standard Operating Procedure. Hii inaonyesha utayari wao kufanya kazi. Lakini niseme tu kwamba tumeshaanza majaribio na ni muda mrefu. Kwa sasa tumeshafikia kiwango cha kupeleka treni mbili kila siku. Kwa hiyo na mizigo pia inakuwa clear hadi kule katika bandari ya Kwala. Kwa hiyo TRA wapo, TRC tunafanya nao kazi, clearing and forwarding na wenyewe wanafanya shughuli zao kule. Tunachokisema sasa hivi sasa ni kwamba tutaongeza zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC Mohamed Salum amezitaka taasisi zote zilizotia saini makubaliano hayo kuwajibika ili kuleta matokeo chanya kwa maslahi mapana ya taifa, huku mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Machibya Masanja akisema makubaliano hayo yanaweka utaratibu unaoeleweka ili kila taasisi husika kuwa na utendaji wa pamoja na hivyo kumuondolea changamoto ya ufuatiliaji kwa wenye mizigo.
Nitoe rai kwa taasisi zote ambazo leo zitasaini makubaliano haya kutimiza wajibu wake kama makubaliano yanavyotaka, ili hatimaye nchi ipate manufaa kutokana na uwepo wa bandari kavu ya Kwala.
Utendaji kazi baina ya taasisi zote zenye majukumu ya kuhudumia bandari ya Dar es Salaam. Hayo ndo matunda ya SOP hii tunayatarajia.
This is a big step towards opening up the bandwidth of the supply chain and to minimize all sorts of blockages, delays.
Makubaliano hayo yamehusisha mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA, shirika la reli Tanzania TRC, waendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam, kampuni ya TP World na Tanzania East Africa Gateway Terminal Limited. Esther Mtebe, Channel 10.
Ikiwa zimepita wiki kadhaa tangu Channel 10 iliporipoti ubovu wa barabara ya mtaa wa Mafia na Jangwani iliyopo Kariakoo jijini Dar es Salaam, hatimaye barabara hiyo imeanza kukarabatiwa huku watumiaji na baadhi ya wafanyabiashara wa maeneo hayo wakiishukuru serikali kwa hatua hiyo ya ukarabati. Channel 10 imepita katika barabara hiyo na kukuta ukarabati ukiendelea na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara lakini pia na watumiaji wa barabara hiyo wakiwemo madereva, ambapo licha ya kushukuru kwanza kwa ujenzi huo, lakini pia wameomba mamlaka husika kuhakikisha wanaziba chemba za maji taka zilizoko pembezoni mwa barabara hiyo sambamba na kutengeneza njia mbadala za kupita wakati ujenzi ukiwa unaendelea ili shughuli zingine ziweze kuendelea.
Kilio cha muda mrefu cha wafanyabiashara na watumiaji wa barabara ya Jangwani na Mafia katika eneo hili la Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam kinaelekea kutamatika baada ya kuanza rasmi kwa ujenzi wa barabara ya eneo hili. Tunaenda kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara lakini pia na watumiaji wa barabara hii. Wana lipi la kuzungumzia mchakato huo wa ujenzi wa barabara ambao umeanza katika eneo hili la Kariakoo?
Tunashukuru kwa hiki ambacho kimefanyika kwa muda huu ambao wamemwaga zege. Eneo hili kidogo limekuwa sasa nafikiri zuri, hata watu watakuwa kuna mpishano mzuri. Kwa sasa hivi kitu ambacho kinasumbua ni walivyofungafunga kwa ajili ya kuzuia labda maeneo yaweze kukauka vizuri. Kwa hiyo wateja tunapata shida kuwapata kwa sababu hawawezi kufika kwenye eneo la maduka haya ambayo yako eneo hili la Jangwani na Kibambawe.
Hapa kidogo tunashukuru. Hii ni barabara yetu ambayo tunaenda Kigogo Mburahati. Watu wakubwa sana wanavutia. Na kwa vile tumeomba mamlaka iturekebishie barabara kwa kazi ya sisi, hii ni kubwa hii. Ili serikali kilio chetu tusikie kwamba barabara ipite hii.
Lakini hatimaye kufikia jana tunaona kweli barabara imejengwa na imeanza kujengwa, japokuwa hatuna kama ndio imeishia hapo au kuna itaendelea kabisa mpaka iishe. Kama itaisha kabisa, tuna uhakika Bwana Zungu tunampenda na kwa hali anayoifanya ni mchapakazi, tutaendelea kuwa naye.
Maana hizi chemba ndio zinasababisha hii barabara, na hata kama inatengenezwa hivi, wasipoangalia miundombinu hizi chemba, maana yake watakuwa wanatengeneza barabara kila leo.
Na amini usiamini, maji ya choo yanachimba barabara kuliko maji ya mvua. Yanapotuama, hata ile shimo unaloona hapa limetokana na maji ya chooni. Kwa hiyo itengenezwe, lakini wazingatie kwamba barabara inatengenezwa na ile sababu zake ni nini. Kwa sababu sababu sio magari tu, sababu na haya maji. Kwa akitengenezea miundombinu mizuri ya maji, barabara.
Wakati barabara zinatengenezwa, tengenezwe barabara za dharura wakati ambao tunatakiwa tupite tuendelee na majukumu mengine, sababu ya foleni. Ukiangalia barabara zetu hizi hapa ni ndogo, hazitoshi. Ikifika nyakati za jioni au asubuhi tutapita kwa shida hapa. Na swala lingine tunaloliomba, kama itawezekana hizi barabara zingetengenezwa za zege, sababu zikipigwa viharaka namna hii bado shida inarudi pale pale. Mvua zikishanyesha maji yanajaa, chemba hizo zinatema, shida inakuwa pale pale.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la barabara ya Mafia na Jangwani hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, mimi ni Kisa Mwepiana wa Channel 10.
Serikali kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wamefanikiwa kuondoa changamoto ya wananchi wapatao 4,000 kutembea umbali mrefu kufuata huduma ya maji safi na salama baada ya kutekelezwa kwa mradi uliogharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 200 katika kata ya Kwedizinga wilaya ya Handeni mkoani Tanga.
Upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wa Kwedizinga unatajwa kuwa mkombozi kutokana na kuwa awali walikuwa wanapata huduma hiyo katika vyanzo visivyo salama kwa afya za watumiaji.
Maji yamekuwa ni mengi, tunapata huduma kwa wakati, watoto wanaoga kwa wakati na yanatusaidia.
Hapa alikuwa anatembea takriban kilomita kama 3 kwenda kwenye maji na wanalala polini sasa. Binafsi yetu kwa Kwedizinga tunashukuru sana.
Akizungumzia mradi huo mara baada ya kuuzindua, mkuu wa wilaya Handeni Salum Nyamwese akawataka wananchi kutambua thamani ya miundombinu iliyojengwa kwa kulinda ili idumu kwa muda mrefu, huku jamii ikishirikiana na serikali kwa kufanya miradi kama hiyo inakuwa endelevu.
Tuna changamoto ya miradi yetu kwamba vyanzo vinakuwa vinakauka mara kwa mara kutokana na jiografia ya eneo letu. Hayo tunasema ni vitu ambavyo haviko kwenye uwezo wa binadamu. Kwa hiyo kuna ile miundombinu ambayo tunaiweka ili miradi hii iwe ni endelevu, tutunze miundombinu yetu. Leo tunaweza tukawa tuna chanzo kimoja tumepata maji, kikikauka chanzo tunaweza tukatafuta chanzo kingine.
Ndipo wadau wa maendeleo likiwemo shirika la World Vision pamoja na benki ya Absa ambao wamefadhili mradi huo wakaeleza namna walivyowakwamua wananchi kutokana na adha iliyokuwepo awali.
Kwa hivyo kazi kubwa leo hii tunapokabidhi hii miradi ya maji, kwangu tuone ya kwamba tumeikuza hii miradi.
Kwanza tunashukuru serikali kwa sababu tunapata sapoti kubwa sana, tunafata yale yote ambayo wao wamepanga.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka ametoa maagizo 6 kwa watendaji wakuu wa taasisi za umma yenye lengo la kuongeza ufanisi wa taasisi wanazoziongoza na hivyo kupunguza utegemezi wa ruzuku kutoka serikali kuu.
Maagizo hayo yaliyotolewa wakati wa ufunguzi wa mafunzo elekezi ya siku 4 kwa wakuu wa taasisi za umma yaliyoandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina kwa kushirikiana na taasisi ya uongozi na kufanyika Kibaha mkoani Pwani ni pamoja na kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kudhibiti matumizi yasiyo na tija, kujenga uwezo wa ndani wa taasisi kwa kuboresha rasilimali watu, teknolojia na miundombinu, pamoja na kuongeza faida kwa taasisi za kibiashara. Aidha, Balozi Dr. Kusiluka amesema katika mwaka huu mpya wa fedha angependa kuona taasisi za umma zinaepuka matumizi yasiyo na tija na kuelekeza fedha zaidi katika maeneo ya vipaumbele vya kitaifa kama vile miundombinu, afya, elimu na huduma za kijamii.
Na haja ya kufanya mageuzi ya kifikra na kimtazamo ili taasisi hizi ziendeshwe kwa ufanisi na ushindani. Amesema mtendaji mkuu wa taasisi ya uongozi kwamba uongozi ni nini? Inawezekana ukawa huongozi, wewe unafanya tu kazi ambayo ni clerical, unaletewa tu na kusaini, unafanya vitu vya kawaida kabisa, lakini bahati mbaya huonekani. Kwa hiyo ninaamini mafunzo kama haya yanaweza kukubadilisha ukaanza kufikiri upya, mimi ni kiongozi au ni mtu tu? Nina inspire watu kwa uongozi wangu, kwa kufikiri.
Au ni mtu tu nguvu ya madaraka niliyopewa labda na Mheshimiwa Rais au na sheria ndio imenikalisha kwenye hiki kiti?
Kwa upande wake, msajili wa hazina Bwana Nehemia Mchechu amesema anatarajia kuona taasisi za umma zenye mwelekeo wa kibiashara zinazoongeza ufanisi wa kiutendaji, mapato na faida, na hivyo kupunguza utegemezi wa ruzuku kutoka serikali kuu, huku pia akizisisitiza taasisi hizo za umma kuwekeza katika TEHAMA pamoja na kuhakikisha mifumo inasomana ili kuongeza ufanisi zaidi.
Sisi wenyewe kama ofisi ya msajili wa hazina tumekuwa tunalikazania sana eneo la TEHAMA. Usipoimarisha TEHAMA huwezi kwa sasa hivi ukaweza kufuatilia vizuri hata utendaji au ukafanya mabadiliko makubwa. Kwa mojawapo ya eneo kwa mfano ambalo sisi kama ofisi ya msajili wa hazina tumeifanya kwa sasa hivi, tumeshakamilisha dashboard, tunategemea kwamba tutaizindua Arusha. Dashboard ni mfumo wa kuweza kuona utendaji kazi na ufanisi kwenye kila taasisi katika taasisi zetu zote 250 ambazo serikali ina hisa nyingi.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima ametoa wito wa wasichana waliohitimu mafunzo ya ufundi stadi VETA katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma kupitia mradi wa Wezesha Binti kutumia ujuzi waliopata kujiajiri, kuanzisha miradi ya uzalishaji mali na kutoa ajira kwa wengine ili kupunguza utegemezi katika familia.
Wito huo umetolewa na Waziri Dr. Dorothy Gwajima wakati akiwa katika chuo cha VETA mkoani Kigoma, ambapo amesisitiza utegemezi wa familia umekuwa ni kichocheo kikubwa cha migogoro, kuongezeka kwa vitendo vya unyanyasaji na hivyo kuathiri maendeleo ya watoto.
Hatutaki tu kuona mmetoka hapa mmewezeshwa, tunataka kuona mnaenda kuwezesha pia familia zenu. Wanaume nao wanasema yani mimi tu ndo nitafute afu yeye atafute. Ndio majibu yao kule na uzi huko mwende mkausome. Kwa hiyo na nyinyi mjione ni watafutaji chanya kwenye familia zenu, mnachangia kipato kile, baba huyu apate nafuu na mahaba yenu sasa yataendelea vema kwa ajili ya ustawi wa familia zenu. Hakutakuwa tena na watoto wa mitaani.
Na nyinyi ambao mnahitimu leo huko mitaani, jiungeni kwenye vikundi, tuwasajili pale manispaa kwa mujibu wa taratibu, ili na nyinyi tuwapeni fedha muendelee kuendeleza stadi ambazo mmejifunza hapa.
Baadhi ya wanachuo akiwemo Hadija Awazi na Hafsa Yusufu wanasema mafunzo waliyopata yamewajengea wao kumudu kujiajiri, kujiamini na kuwapatia mwongozo wa maisha.
Natumaini nikienda mtaani nitafanya juhudi zote niweze kupambana, nipate sehemu ya designer, nifungue ili niweze kusaidia wadogo zangu, jamii inayonizunguka.
Waziri Dr. Dorothy Gwajima hapa anatoa wito kwa vijana wanaohitimu.
Kuna vurugu huko duniani mnakoenda. Huko mnakoenda vurugu huko duniani ni za kutosha. Huko kuna dawa za kulevya huko. Mtihani mnaotakiwa mwende muuvuke.
We are equally proud of our support to the institutions themselves. Through Wezesha Binti, we have invested in upgrading classrooms and workshops, supplying modern training equipment and providing digital tools to reduce the digital divide, particularly for female learners.
Waziri Dr. Dorothy Gwajima leo anahitimisha ziara yake mkoani Kigoma, ambapo pia ametembelea miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na shirika la Enabel mkoani hapa. Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Naam, afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation ZMBF Fatuma Fungo amepokea ugeni kutoka Sharjah Institute for Heritage SIH ukiongozwa na mwenyekiti wa taasisi hiyo Dr. Abdulaziz Ali Musallam kwa lengo la kuimarisha ushirikiano kati ya Zanzibar na Sharjah katika nyanja ya urithi, maendeleo na ya jamii na sekta ya kilimo hai. Mazungumzo hayo yamejikita katika kuinua uchumi wa wanawake na vijana kupitia kilimo cha kisasa hususan cha mwani kwa kuimarisha upatikanaji wa masoko, kubadilishana uzoefu wa kitaalam, kushirikiana katika tafiti na kuandaa mapendekezo ya kimkakati ya pamoja. Pande hizo mbili pia zimejadili mikakati ya kuhifadhi urithi wa mazingira ya pwani kama vile mwani na mikoko, ikiwa ni pamoja na kubadilishana taarifa, nyaraka, vifaa vya kujifunzia na kuandaa tafiti kuhusu vipengele vya kitamaduni vilivyohusiana na kilimo cha mwani.
Basically fit into that social role as part of a heritage now that we are trying to Enhance. And one of the package tours that we take tourists to go and see, for example, if you go to Paje, southeast of the island, we have like a couple of community-based
Ugeni huu umekuja kuangalia fursa ambazo tunaweza tukashirikiana kupitia Zanzibar Maisha Bora Foundation na wao ili kuweza kuendelea kuvipa thamani na kuvienzi mambo ya kale. Kwa hiyo mazungumzo yetu leo yamejikita katika kuangalia namna gani tunaweza tukaongeza fursa zaidi ambazo zinatokana na shughuli zinazofanyika katika mwambao wa bahari, ikiwemo hiyo kilimo cha mwani, kilimo cha lulu, lakini pia hata kilimo cha mikoko ambayo inazungumzwa ikiwa ni pia ni mojawapo ya shughuli ambazo zitaweza kuenzi mambo yetu ya kale.
Na mtazamaji, taarifa inahitimisha katika upande wa habari za kimataifa hivi sasa. Usipate tabu, taarifa zetu hizi na nyingine nyingi unaweza kuzipata hivi sasa kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Facebook na X, zamani Twitter, andika Channel 10 TZ, kupitia Instagram andika Channel 10 Tanzania, katika upande wa YouTube kunako tuko mbashara, andika Channel 10 Tanzania. Mtazamaji, na sasa karibu tupate utondoti wa habari za kimataifa. Tunaambiwa mashirika mawili ya kutetea haki za binadamu ya Israeli yamesema kuwa nchi hiyo inafanya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Madai hayo yametolewa mjini Jerusalem na mashirika ya B'Tselem na madaktari kwa ajili ya haki za binadamu yanayoongoza sauti za ukosoaji dhidi ya matendo yanayofanywa na jeshi la Israeli kwenye ukanda wa Gaza, ambapo amesema Israeli ilikuwa inatekeleza hatua iliyoratibiwa na ya makusudi kuitokomeza jamii ya Wapalestina Gaza. Hii ni mara ya kwanza kwa mashirika ya ndani kutoa shutuma kali dhidi ya Israeli ambayo inakanusha vikali madai hayo. Yuli Novak, mkurugenzi mkuu wa shirika la B'Tselem, amesema ripoti walioichapisha ni moja ambayo kamwe haikuwahi kufikiriwa kama wangelazimika kuiandika. Kulingana na Novak, watu wa Gaza wamefurumushwa kwenye makazi yao, wameshambuliwa kwa mabomu na wameachwa na njaa, wameachwa wakiwa wamepokonywa kabisa utu wao pamoja na haki zao. Mtazamaji, wafungwa 17 wameuawa baada ya Urusi kufanya shambulio lililolenga gereza la Bilenkivska katika mkoa wa Zaporizhia nchini Ukraine. Zaidi ya wafungwa 80 wamejeruhiwa katika tukio hilo la usiku wa kuamkia Jumanne. Gavana Ivan Fedorov kupitia ukurasa wake wa Telegram amesema mashambulizi ya Urusi yamesababisha uharibifu wa majengo kadhaa ndani ya gereza hilo. Ameongeza kuwa maeneo mengine jirani yalishambuliwa mara 8 na baadhi ya makazi jirani na gereza lililoshambuliwa yameathiriwa. Kamishna wa haki za binadamu katika bunge la Ukraine, Dmytro Lubinets, ameeleza kuwa mashambulizi hayo ni ushahidi mwingine wa uhalifu wa kivita unaofanywa na Urusi. Amesema watu wanaoshikiliwa katika sehemu kama magereza hawajapoteza haki yao ya kuishi na kulindwa. Tunahitimisha katika upande wa habari za kimataifa. Mtazamaji, mimi ni Emmanuel Mwakapotela, katika upande wa lugha ya alama ni Tito Makombe. Baki na sisi.